Siku hizi bwana, kuna kamchezo kamoja, mtu anaugua kule, wanabeba wanampeleka eti kanisani, ambamo ndimo wanaenda kukutana na nani? Wanaenda kukutana na Yesu humo. Tena wakifika na mle kanisani, kana kwamba bado wanabeba tena kupeleka kule mbele, eti wanaita madhabahuni, ambako ndiko Yesu siku tutakapojifunza madhabahu kuyabomoa sasa hivi haya madhabahu ili kanisani yasiwemo kabisa.
Siku ile tulisema kubomoa, hivi tunabomoaje au tunang'oaje?
Hili limekuwa swali la wengi. Kila unapopita wanakuuliza, wewe mbona unaharibu kazi ya Mungu, unaharibu kanisa la Bwana, unaharibu ibada za watu, unaharibu. Yani imekuwa ni kuharibu, ni kuharibu. Na mimi ndo nasema hivi, ni kweli, ili kama tulivyosema siku ile, ili mchaka mchaka wetu upate kufaulu, kuweza kufikia utukufu walionao kuwa nao wenzetu akina Kulola, akina Lazaro kipindi chao, mpaka tuvunje haya nyie mnayoita ni ibada, mpaka tuyavunje hayo. Kwa mfano, kitu kingine ambacho tunatakiwa kukivunja ni ile hali ya kudai kwamba wapi tunakwenda kukutana na Yesu. Hata yani yeyote yule, mi mara nyingi kila ninayekutana naye namuuliza hivyo hivi, hii tabia ya kwamba ukienda pale, ukienda kule, ukienda huko au hapa ndio mahali ambapo tunakutana na Yesu. Watakupa andiko linasema hivi, mnapokutana wawili au watatu na mimi nipo. Sasa sisi tumepatana kukutana hapa, kwa hiyo hapa ndipo ambapo Yesu yupo. Sasa ili kuvunja hiyo hali ni kufanya watu wote tupate kuelewa kwamba hapa sio mahali pa kukutana na Yesu. Hapa tunakusanyika tu kwa ajili ya jina lake Bwana. Kuna mambo mengine tutakayoyajifunza zaidi, lakini leo napenda kusema kwamba zile sababu za kukusanyika tutaziangalia baadaye, lakini katika kuvunja, mimi napenda niulize hivi, huyu kanisa, nimeshasema sana, samahani kama nitakuwa narudia rudia, lakini ninapenda sana niwe ninasema hivyo mara kwa mara. Huyu kanisa wamemharibu, kwamba hilo jengo ndio kanisa, hapa tulipokutana ndio kanisa. Kanisa ni huyo, unatoka kule ukiwa kanisa. Yule jamaa alisema hivi, ibada njema inaanzia nyumbani. Alikuwa na maana yake. Kanisa ni huko huko. Sasa mimi ngoja niulize, siku hizi bwana, kuna kamchezo kamoja, mtu anaugua kule, wanabeba wanampeleka eti kanisani, ambamo ndimo wanaenda kukutana na nani? Wanaenda kukutana na Yesu humo. Tena wakifika na mle kanisani, kana kwamba bado wanabeba tena kupeleka kule mbele, eti wanaita madhabahuni, ambako ndiko Yesu siku tutakapojifunza madhabahu kuyabomoa sasa hivi haya madhabahu ili kanisani yasiwemo kabisa. Sasa kwa leo labda mimi niseme hivi, kubomoa, kung'oa ni katika ile hali ya kuondoa haya mapando yaliyoingizwa na hawa, mimi wala siwajui, ila kwa vile mimi nimekuwemo kanisani muda wote, ninajua walianza pole pole kujigawa sijui tuite wachungaji, mpaka kujiita makuhani, mpaka kujiita waombeaji, na kumtoa kanisa katika kazi zake. Maana kanisa popote mtu augulie shambani, ataita kanisa wenzake, jamani, mimi nimeuguliwa hapa. Siku hizi akiugua mtu mpaka wabebe wapeleke huko kwa mchungaji, yani huko huko, na wakifika kwa mchungaji mpaka madhabahuni, na pale madhabahuni anayetakiwa kusimama pale ni mchungaji peke yake, yani kama enzi hizo. Sasa hayo yote hayo tunatakiwa kuyabomoa. Mtu amepagawa na majini kule, kuna mapepo mengine huku magharibi wanayaita mapembe.
Yale mapembe ya kitumwa, yani mkimbie kwenda kanisani, ameshakufa mtu. Namshukuru Mungu, mimi mwenyewe yamenivakaa mara nyingi, lakini hizo mara nyingi nimekuwa nikipona, japo kuponea chupuchupu, lakini sijawahi kuponea kanisani, sijawahi kuponea kwa kuombewa na mchungaji. Nimekuwa nikiombewa na kanisa wa Bwana, wanajikusanya wanne watano. Na kumbuka usiku mmoja walikuwa watano, walijikusanya, jamani, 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 huyu mtu yakaondoka. Lakini siku hizi twende kwa mchungaji, kimbia, mpigie simu, fanya hivi, fanya hivi. Ndiyo maana hata Mungu sasa ule ukweli unaende muna, yani Mungu mimi kwa kweli Yesu simuoni kama ninavyomtambua alivyokuwa hapo nyuma. Kwa hiyo ubomoaji ni kuondoa yale ambayo yameingizwa siku hizi ya ajabu ajabu. Huo ndio ubomoaji na kubakiza ile kweli ya Mungu. Mtu anakwambia anatoka kanisani. Utatokaje kanisani wakati unaingia mle kanisani? Uliingia kanisani, maana yake umeacha dhambi. Sasa leo unatokaje? Kwa hiyo vitu vya namna hiyo, huo ndio, huko ndiko kubomoa, huko ndiko kuvunja, huko ndiko kung'oa.